Na huku wabunge wakizamia kwa mara ya pili mjadala kuhusu mswada wa jinsia, hisia mseto zinazidi kutolewa huku baadhi ya watu wakisema hakuna haja ya kuongeza viti vya uwakilishi wa wanawake bungeni na katika mabunge ya kaunti. Hata hivyo, kuna wale wanaosema hilo litaleta usawa wa kijinsia katika uongozi. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Ben Kirui ambaye yuko katikati ya jiji akizungumza na wananchi kupata kujua hisia zao.
Naam, bila shaka Mwanahamisi Hamadi, ni mswada ambao unalenga ama unataka kurekebisha ile sehemu ya 97 ya katiba ili kutenga viti zaidi maalum kwa kina mama. Lakini hata hivyo wabunge wanavyozidi kujadili mswada huu ambao uliwasilishwa hiyo jana na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, hisia tofauti zimeweza kutolewa kwenye mitandao za kijamii na pia kwenye vikao tofauti hasa katikati mwa jiji la Nairobi. Na hivi sasa nitaweza tu kuungana nao ili waweze kunipatia hisia zao kutokana na mswada huo. Naam, Milimo, niweze kuniambia hisia zenu kuhusiana na mswada huo wa usawa wa jinsia.
Yes. Ya, asante sana kwanza kwa hii nafasi. Kita kwanza mimi kama Mkenya, I'm so dissatisfied with how this bill is being discussed kwa sababu right now wage bill iko juu. Ila ambayo inafaa tuongee is how are we going to reduce the number of seats in this country. Hii ni kitu ya kwanza. Ndio tuweze kuongeza pesa katika county governments. Unaona? Si ati wanaanza tena kusema ati tuongeze the number of seats. In this country wanawake wao wanasema ati they are equal to men. If they are equal to men, it means they should fight on their own to win those seats. Na mimi nataka nichukue nafasi kushukuru, for example, Governor Waiguru alifight to be where she is. Same to Governor wa Bomet na governor wengine. Unaona? So wanawake should fight for those seats so that waweze kupata those seats in the National Assembly. Of course, the 2010 Constitution inasema we should have the two-thirds gender rule. Hatukatai, but what the mechanism are they using to make sure that that two-thirds gender rule is catered for? Ukienda the judiciary, oh, that hiyo stuff imeshakuwa catered for. So for me this bill is a scam, and the National Assembly, nataka nimwombe ndugu yangu Aden Duale na leader of majority, leader of minority Mheshimiwa John Mbadi, they should not follow what their party leaders are saying. Raila Odinga is an old person. Same to Uhuru Kenyatta is retiring. They should not indulge in the affairs of the National Assembly. The National Assembly is an independent body. They should make their own decisions. Sasa mimi kama Mkenya napinga, na wabunge pia wasimame na mimi to make sure that hii mswada inaenda kando.
Naam, asante.
Asante.
Naam, asante. Tupane maoni ya wa pili hapa.
Thank you so much. I'm Edwin Abale Onyonyi. Mine is to support the bill because this gender rule is very critical. We have helped us. If you can go to the Bible, you can see that God says that we are all equal. I know when we are, I know most Kenyans are complaining about the increase of what? Increase of what? Sorry, increase of revenue because of this bill. But for me, I support it because I want the government to reduce the number of cabinet secretaries, or either to get the MPs from cabinet for the positions for cabinet secretaries to be taken by the MPs and reduce the number of amount that they will be getting per month. This means that if we give an opportunity to the MPs as the old system was, so we shall increase with 200,000 shillings or 300,000 shillings for their salaries. We shall get some money to gather for gender balance. And this is how they are going to get how the increase of gender balance. Nominated MPs should base on we should base on how many we should pick more of nominated MPs to be ladies, so that we increase the chances of them being more in the parliament.
Naam, asante. Tupate pia maoni ya mwanadada mmoja hapa ili tuweze.
Ndio, asante sana. Mwanzo na support hiyo bill Ipite ndio ili tupate akina dada na wanawake wengi katika uongozi wa serikali ya Kenya, kwa sababu katika uongozi wa serikali ya Kenya tumezoea kuona wanaume ndio wanaopata viti vingi. Kwa hivyo sheria ibadilishwe ili kwamba kina dada waweze kupewa pia nafasi zaidi katika serikali, na watakapopewa nafasi nyingi tutaona maendeleo yakizidi hapa nchini Kenya, kwa sababu tunajua wanawake they have the potentials to take this country far, lakini ni kwa sababu nafasi za uongozi ni chache, wamepewa nafasi ya women rep peke yake, na ili ku convince watu wengine waweze kuvotia mwanadada ndio apate kuwa governor si kwa urahisi. Kwa hivyo nafasi ziweze kuongezwa, hata kama ushuru utaongezeka kwa sababu ya hii bill, wacha iongezeke, lakini at least akina dada wapewe nafasi. Serikali yetu itakuwa nzuri sana na itasonga mbele zaidi.
Naam, Mwanahamisi wa mwisho hapa atoe maoni yake.
Mimi naitwa Nabtola. Mimi napinga hii mswada kwa sababu tumeona kuwa katika hii nchi tumepewa wanawake nafasi mingi, kwa wanawake wamepewa nafasi ya women rep, na sisi wanaume hatujapewa nafasi yetu peke yetu kugombania. So mimi nilikuwa napinga hii mswada nikisema kuwa wanawake hii katiba imetupea sisi wote, tumepewa, as we've been given the same chance to go and vie for several elective posts. So women should go, women should follow, women should also come and vie with us.
Naam, asante sana, muda uturuhusu tena. Mwanahamisi, hayo ni maoni yao na hisia zao pia, lakini ikumbukwe pia kwamba wabunge wanawake ama kina mama walio katika bunge la kitaifa ni 42 ama kasoro ya 42, huku walio katika bunge la seneti ina kasoro ya wabunge watatu. Lakini mbivu na mbichi bila shaka itaweza kubainika pale wabunge watakapoamua kuangusha au kuunga mkono mswada huo. Kwako Mwana.
Naam, asante sana Ben Kirui. Nilitaka kusema hivyo hivyo, yote 9 10 itategemea na hao hao wabunge iwapo watataka kupitisha ama kuangusha mswada huo.